Ilienda chini. Urithi ambao baba zao walikuwa wametafuta ilipewa wageni. Mapato yao ya kazi zao zilipewa wageni, wakabaki wakihangaika. Baadaye hapo wanamwambia Bwana, kumbuka yale ambayo tumeyapitia. There was a principle ya kimbingu ilitumika pale kutoa ghadhabu ambayo ita affect watoto wa huu mji kwa sababu ya makosa yale baba zao walifanya. Praise the name of the Lord. Sitaki niruke. Before tusome pale, kuna kitu nakuonyesha. Baada ya Babylonian ilifanyika mwaka wa 536. 536, that is when that book was written. Na iliandikwa na Jeremiah. Na kuna watoto pale wanalia, wanaambia Mungu, kumbuka yale ambayo tumeyapitia. Na walioyapitia, waliyapitia kwa sababu ya kutomtii Bwana na kumkataa Bwana. Baba zao wakamkataa Bwana na wakaanza kuharibu mji wa Yerusalemu. Na ndio maana Mungu akaamua kuharibu mji wa Yerusalemu. Na alipoharibu hakuachia hiyo kizazi hapo. Watoto walipozaliwa baada ya hiyo waliweza kupata ghadhabu fulani, na hii ghadhabu ilikuja ikaharibu na ikaaffect maisha yao ya kiuchumi. Sisi sasa kama tuko pamoja. Baada ya hiyo kuna principle ilitumika pale, na hiyo principle mwaka wa 546 Zaburi naye ikaandikwa. Daudi naye aliafektiwa sana na watu fulani hapo, na akakuja na yeye akatumia ile principle kufunga kisasi fulani. Hebu hello, hello, mnanisikiza?
Amen.
Hebu anzia 1, hatutaenda sana, watakuwa wameshika. Na mahali kuna koma unasimama.
Zaburi 109 kuanzia mstari wa kwanza. Ee Mungu wa sifa zangu,
Ee Mungu wa sifa zangu, usinyamaze,
usinyamaze, kwa maana wamenifumbulia kinywa,
kwa maana wamenifungulia kinywa,
kinywa cha mtu asiye haki,
na kinywa cha mtu asiye haki.
Cha hila.
Za hila kidogo. Hapa Daudi anaenda kwa meza na anamweleza Mungu vile hao watu wanajipanga, na anamsihi Bwana sana asinyamaze, kwa sababu Mungu akinyamaza saa ingine tunaweza tukashinda. Na kwa sababu wamemfinya sana mpaka akaamua kuomba msaada, lakini Bwana hakujitokeza ama hakutuma roho. Ukisoma hakuna mahali roho ametumwa. Yeye aliweka ile principle ya kutuma ghadhabu na kwenda kuharibu uchumi ya maisha ya kizazi na pia ya wale ambao wanampiga. Imagine baba yako anapigana, lakini hiyo ghadhabu ni wewe unabeba. Muda wako wa kufika wa kuenjoy maisha yako unajipata kwamba huwezi enjoy kwa sababu kuna ghadhabu fulani imetumwa katika maisha yako, inakuja kuchafua maisha yako kiuchumi. Mstari ya pili.
Namba 2, mstari wa pili. Kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki, cha hila, wanasema nami kwa ulimi wa uongo.
Wanasema nami kwa ulimi ya uongo. Walimwekelea Daudi. Na ukiteremka chini, hawa ni watu walikuwa wanajuana na Daudi. Hawa ni watu Daudi alikuwa anawaombea. Hawa ni watu walikuwa kwa program ya Daudi, kila siku anawaombea. Lakini waligeuza katiba, wakaanza kumpiga vita. Lakini hawakujua ya kwamba this is the man of God who is anointed. Mtumishi wa Bwana ambaye ametiwa mafuta mara tatu hahitaji ku access information za mbingu, kwa sababu zinakuwa ni automatically ku access. Hapa hakuna roho ameshuka ndio amwambie Daudi kile atakachofanya. Na Daudi kile alichosema, Mbingu haiku.